Watanzania sisi tunataka maendeleo. Watanzania shida yao maendeleo, na wanakoamini kwamba sasa maendeleo yapo, sisi upinzani hatutoumaliza kwa kupigana nao, tutaumaliza kwa maendeleo.
Moja. Upinzani bye bye.
Safi mama, safi kabisa, sahihi kabisa.
Tutaumaliza kwa maendeleo, kwa sababu mwananchi mwenye akili zake timamu, kama alikuwa na shida ya maji, maji leo anafungua ndani ya nyumba yake. Ana shida ya kituo cha afya, ukitoka tu hapo kipo. Ana shida umeme, umeme anawasha sasa hivi popote. Atafute nini jingine?
Hakuna.
Hakuna.
Lakini kuna miradi ambayo inakuja, itakuwa ni miradi wezeshi ambayo itawezesha kila mtu kuweza kufanya kazi zake na akapata kipato. Kwa huko tunakokwenda, wasije wakasema kwamba CCM tumefanya. CCM tutauzima upinzani kwa maendeleo.
Maendeleo oye! Dokta Mwinyi oye!
Na ndio sababu ya kuja vyama vingi ni kwa sababu ya kusukuma maendeleo. Lakini wengine hawakuwa wanafahamu kwamba upinzani umekuja kwa sababu gani. Upinzani umekuja kwa sababu ya kusukuma maendeleo. Kwa sababu chama kimoja mkiwa wenyewe wenyewe mnajifungia, pengine mnaweza mkafanya vitu kwa sababu ya uzoefu. Lakini chama chengine anakusukuma, anakukosoa ili wewe uweze kwenda mbio. Kwa hiyo anakupiga teke uelekee mbele. Lakini tofauti ambao wengine waliupokea upinzani, nataka nikwambie sasa hivi Pemba hii ya sasa hivi au Tanzania hii ya sasa hivi ya leo sio ya jana. Sisi kama walivyotangulia tumezungumza mikoa mingi, tumetembea kata 765, kata 765 za Tanzania bara. Hizi za huko hatujaziingiza, hizo ni za huko tu Tanzania bara.
Huko Tanzania bara.
Wilaya zinafika 100 na tuko tunatembea, tunakwenda kuangalia utekelezaji. Mambo yaliyofanywa huko ni makubwa. Huko hakuna upinzani. Tukifika katika ziara mnapewa vipolo vya kadi za Chadema,
Upinzani bye bye.
vipolo vya kadi za Chadema, mabendera yao, majezi yao, wanakwambia chukueni, sisi hatuna haja tena, kwa sababu sisi shida yetu maendeleo. Wanasema huko kuna maeneo toka enzi ya ukoloni mpaka uhuru umepatikana, hakujapatapo kupatikana maji safi na salama, hakuna kituo cha afya, hakuna shule. Leo shule zipo, maji safi na salama, mradi mkubwa ambao walivuta maji kutoka Ziwa Victoria umesambaa. Kwa hiyo watu wanasema kwa nini situbakie kwa upinzani, utatusaidia nini? Hawa wanakuja na maneno yao, lakini kwa kweli Mheshimiwa Rais, chama chetu cha Mapinduzi kimefanya mambo makubwa, na naamini hapa mara hii uchaguzi wa 2024 kwa kule bara utaonesha indicator
Sawa sawa.
na 2025 kwa Tanzania nzima. Ushindi utakaopatikana katika uchaguzi huu wa 2025 haujapata kutokea kwa Tanzania nzima.